Kutoa salamu zake kwa wakazi wa mkoa huu.
Fupi kidogo. Ndugu zangu, familia zote tano za wafiwa, Mheshimiwa Waziri wa Habari, mzee wetu Bakhresa, viongozi wote wa vyama na serikali walioko hapa, nimetafakari neno pole yangu inawezaje kuponya au kuondoa majeraha kwenye familia hizi, nikaona haliwezi, kwa sababu mioyo ya wanafamilia, watumishi wenzake na Watanzania ambao tumekula matunda ya kazi zao haitaweza kuponywa na neno pole. Lakini nikatafakari nikaona ninaweza kuwa na swali moja ambalo yamkini linaweza kusaidia kuijenga kesho yetu sisi tuliobaki. Ningependa kukuuliza tu muombolezaji mwenzangu ambao uko hapa na ulioko nyumbani, unafikiri wewe Mungu amekuacha kwa ajili ya jambo gani? Unafikiri umebaki hapa duniani kwa sababu ipi? Umebaki ili uwe mfitini na kuleta faraka kwenye jamii unaoishi? Umebaki ili uendelee kuwa fisadi, mwizi na muongo, mla rushwa? Au umebaki ili kuwanyanyua wasiokuwa na sauti na wakasikia na hatimaye Mungu akaonekana kupitia wewe? Hii ni swali ambayo naomba tutakapowalaza ndugu zetu tubaki nalo. Inawezekana ukawa unafanya sana mazoezi kujiepusha na kifo, lakini hujui ratiba ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana ukafanya kila kinachowezekana, kama ambavyo ndugu zetu yamkini kuna mambo waliamua kuyaacha ili wabaki salama, lakini ratiba yao Mungu alikuwa nayo. Niwaombe tena tujiulize na tujiulize, na ikiwezekana tumrejee Mungu wetu ili siku ya kuitwa kwetu iwe ni heri, si tu hapa duniani, hata huko mbinguni. Mungu ailaze mahali pema peponi miili ya ndugu zetu hao.